Wanaokuja kunywa katika kwenye kile kibuyu na kutumia ile tumbaku na bangi.
Yeah.
Sasa alisema kwamba apewe anywe mpaka kunya pale alipokaa na kujikojolea pale pale.
Yeah. Yeah. Mm.
Yeye alipokunywa hivi akalewa.
Mm.
Alipolewa pale kwenye kiti anataka kutoka ikashindikana, mikojo ikapita mpaka kwenye miguu.
Mm. Yeah.
Nikaja kusikia harufu inatoka kubwa. Muuliza, mbona mtu huyu amepewa vitu vya kumfanya alewe sana?
Mm.
Yani harufu ikatoka kama vile amejinyea. Maana nimesikia sauti inatoka kwa huyo mnyama, anasema kwamba mpaka anywe mpaka ajinyee na kujikojolea pale pale bila kutoka pale alipokuwa amekaa.
Yeah. Mm.
Akasema mwanadamu inabidi kutazama. Nilipokuja kuangalia alipokuwa amekaa, kile kiti chote, yani mavi yameshazagaa katika kwenye kile kiti.
Mm. Mm.
Yule mnyama na wote waliokuwa wanakunywa wanapewa kile kibuyu, wanafanyaje? Kila mmoja anakunywa na matumbaku, wote wanakuwa hivyo hivyo.
Mm.
Wote yani dunia umati. Unajua, yani nilikaa muda mrefu kwa ajili ya kupata maono hayo.
Yeah.
Yani malaika akanionyesha, yani mtu, yani kila anayekunywa ni kujikojolea na kujinyea pale pale.
Mm. So.
Kila anayekunywa kwenye kile kibuyu ni kujikojolea na kulewa pale pale.
Mm. Mm.
Alafu sasa angalia, anakuwa hana nguvu huko, mkono unapapasa kile kibuyu ili afanyeje?
Mm.
Ashike anywe.
Mm.
Yani mwingine anakata na roho. Unaona sasa?
Anakufa. Mm.
Akasema kwamba malaika akasema kwamba hiyo ndiye aliyepewa mnyama kwa ajili ya kuizuru dunia pamoja wakamo na utawala una yeye pamoja na kiti chake, lakini atakaye kuja kukivunja kiti hiki atakuwa ni Masihi,
Yeah. Mm. Mm.
mwana wa Mungu, Kristo aliye hai.
Amina. Amina, amina.
Basi ndiye atakaye kuja kuvunja utawala huo moja kwa moja. Yani ndio maana Kristo hapo alipopewa kumzuru huyu mnyama, unaona, kwa ajili ya, ndio maana yani mchungaji aliyesimama vizuri anaivunja laana ya pombe na bangi, ukimulete inatoka.
Mm. Na inaotoka, inakufa.
Ila sasa watu hawaelewi.
Yeah.
Huyu mtu ukishamleta kwa mchungaji, wewe usilazimishe kuwahi, atulie, weka, yani weka maombi yale yakianza, unaona, yanaanza kila siku, yanaanza maombi yakianza, kuna hatua anayopiga mpaka atashutukia mtu anafunguka anarudishiwa moja kwa moja ufahamu wake na anaanza kuchukia vile vitu, bangi na pombe.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hicho kitu ndicho watu ambacho wajaelewa tena.
Mm.
Wengi mimi wananipigia, unaona, nina mtu wangu anavuta bangi, mwambie Mungu anisaidie.
So, yeah.
Atakusaidia sawa, lakini mpaka katika kwenye madhabahu yale yaliyo na nguvu, au anachezea mule kwenye madhabahu nguvu yale ile ambayo Yesu alisema kwa jina langu mtatoa pepo. Hilo ndilo pepo ambalo limemjaa la mzimu ule ambao amepewa kuzuru watu kwa ajili ya tumbaku, sigara, bangi, vyote.
Mm. Mm.
Unaona, mpaka akemewe atoke umu kwenye moyo wa mtu.
Mm.
Unaona, bila kumkemea, yani bila kukemea.
Mm. Mm.
Yani sawa, Yesu anaweza kashuka katika nguvu yote ya giza, lakini yani aliyepewa kukemea pepo ni mchungaji,
Mm. Yeah.
ndiye anaoweza kumkomboa mtu huyu anaye aliyeshikwa mzimu wa pombe na bangi na matumbako yote hayo.
Mm.
Tofauti na hapo kumleta kwenye madhabahu, unaweza ukacheza miaka mingi, lakini ukimleta kwenye madhabahu hiyo nguvu anaenda, yani mchungaji anaivunja, yani inavunjika.
Mm. Amina.
Unaona?
Mm.
Tofauti na hapo unaweza ukasema kwamba Mungu anisaidie, unaona, lakini aletwe kwenye madhabahu ndio inavunjikia hiyo hiyo.
Mm.
Basi kwa kuwa tumeingia kwenye kipindi kingine
Mm.
kwa ajili ya kazi ya Mungu, Maana hii ni kazi ya Mungu anayetuwezesha kwa wote sisi tuliopo na wale ambao Mungu amewakusudia kusikiliza habari zake.
Amina. Mm. Amen, amen.
Wapo ambao hawana hata kusudi hili. Mtu anaweza anafika pale kwenye ushuhuda, anasema anasumbua, anatafuta kina Diamond, anatafuta vitu vingine vya kichekesho nini.
Mm.
Yani huyu ni wa ulimwengu.
Mm.
Lakini yule aliye wa Mungu akifika pale akaona hii si ni alama ya Mungu hii, anasikiliza, anapata kuelewa ujumbe wa Mungu.
Mm. Ndio.
Ni ujaliwa tu.
Mm.
Yani tuseme ni baraka.
Amina.
Basi yani katika kwenye kipindi chetu tunachoendelea nacho, pale nilipokuwa pamoja na malaika akinionyesha utawala, yani maana ni utawala ambao watu hatujui.
Ndio. Mm. Mm.
Upo utawala wa kishetani ambao ulipangwa moja kwa moja,
Mm. Mm.
ambao utawala huo ulipindua utawala wa Mungu,
Mm.
na huo utawala ukamiliki na kutawala kwa nguvu. Yani ulimiliki ukatawala kwa nguvu. Ina maana Mungu au watu ambao yani dunia nzima ilishirikiana kwa sababu utawala wa kimungu, na Yesu aliuleta akauonesha.
Mm. Mm.
Mtu ambao huyu unafika kwa huyu ni utawala wa kimungu. Ukifika pale unamkuta yeye ni mtu mwana maombi,
Mm. Mm.
ni mwana maombi. Yaani na akifika muda anakuambia muda wa maombi umefanyaje? Umetimia, ngoja kwanza niingie kwenye maombi.
Mm.
Anaingia kwenye maombi ambao maombi ukija kujua kwamba huyu ni utawala kimungu. Akiingia kwenye maombi mpaka usikie anamtaja Yesu.
Mm.
Kama amtaji Yesu, huo sio utawala wa nani?
Wa kimungu.
Wa Mungu.
Mm.
Na hapa hapo akiwa anamtaja Yesu, lazima atakuwa mtu wa kusoma Biblia.
Mm.
Biblia kuna amri 10 za Mungu, kuna sheria nyingi sana.
Mm. Mm.
Hata Paulo aliweka sheria
Mm.
zinazoendana na maagizo ya kimungu.
Mm.
Na Petro alipohubiri aliweka sheria zinazoendana na kimungu.
Ndio. Mm.
Elia nao naona wakati anahubiri katika kwenye kitabu kile cha Wafalme, unaona kuna sheria alizoziweka.
Mm. Mm.
Anamwambia Elisha, nikufanyie nini? Elisha anasema ninaomba roho yako mara tatu. Elia anamwambia umeomba kitu kilicho kigumu.
Mm.
Unaona Elia anaenda kwa manabii wa bahari, anaweka sheria, Mungu mnayemwabudu sio Mungu wa bahari,
Mm.
bali huyu siye
Mm.
ni wa udanganyifu.
Mm.
Aliye Mungu wa kweli ni wa mbinguni.
Ndio.
Na Yesu alipokuja aliweka sheria akasema basi salini hivi.
Mm.
Unaona? Baba yetu uliye mbinguni.
Mm.
Unaona sasa? Basi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni.
Sawa.
Akaweka sheria. Ina maana Baba yetu uliye mbinguni, yani mababa ni wengi.
Ndio.
Hata sisi wanadamu unaona tulishajiita mababa.
Mm.
Yaani wanadamu tulishajiita nini?
Mababa.
Mababa.
Mm.
Wakati mababa haya tunayoitwa mababa ni sehemu moja ya kutokutii.
Mm. Mm.
Unaona? Kuna sheria aliyoziweka hapo kwa mababa.
Mm.
Fungua hiyo Mathayo 23. Niambia kaniambia kwamba kuna kitu ambacho mimi nataka nikuoneshe.
Tuendelee. Sawa.
Unaona?
Mm.
Ambacho mimi hapa ninaenda kuweka limiti moja kwa moja
Mm.
kwamba utawala wa Yesu Kristo umekuja.
Sawa.
Hata Elia alikuja kwa ajili ya ukombozi, ilishindikana.
Mm.
Alikuta utawala wa kishetani ulishajipanga vizuri sana na ibada zao vizuri, kama nilivyoelekeza Sabato nini.
Mm. Ndio.
Unaona, mimi vyote niliambiwa hautakiwi wewe kujiita Sabato.
Mm.
Sabato ndiye yani Mungu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo unapojiita Sabato tayari wewe ni Mungu.
Sawa.
Unaona sasa, hiyo siku Mungu atakuja kukuuliza.
Mm.
Ndio maana Yesu alisema kwamba mimi ni Bwana wa Sabato.
Sabato.
Au tusome Mathayo 12. Alinielekeza vitu vingi mno vya kuielekeza hii dunia kwa mtu ambao tuikimbie dhambi kabla hajafanyaje.
Mm.
Huku mpaka unaona Yesu anasema kwamba usiite mtu yoyote baba, wala usijiite wewe kiongozi.
Baba, eh. Mm.
Unaona sasa, kiongozi ni Kristo ambao ndio Yesu.
Mm. Mm.
Unaona sasa, hizo ni sheria zimewekwa, lakini ni nani anayeifuata hiyo sheria?
Eh.
Hiyo tumeipata ni Mathayo ngapi? 23 mstari wa 9.
Mm. Hii sasa hivi ni Mathayo 12 sura ngapi?
Hiyo 12 anzia hiyo 12 anzia mstari wa kwanza.
Mstari wa ngapi? Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa.
Unaiona hiyo siku ya Sabato.
Wakavunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya
Ya maonyesho.
wanyosho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenzie, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni hujinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema, wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, mwenye mkono uliopooza.
Aha.
Mm.
Mwana wa Adamu ndiye Sabato, ndiye Bwana wa Sabato.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa hiyo wewe unapojiita Sabato tayari wewe umekuwa Mungu.
Mm.
Yaani shetani, yani huyu mnyama aliyeleta utawala wote alisimika hadi mpaka yani hiyo siku aliponiambia kwamba kuna kitu nataka nikuoneshe
Mm. Mm.
kabla hujaenda kuhubiri masaa 12, nataka niende nikuoneshe kitu.
Mm.
Nilipokuwa pale niliona ndege akipita, ndege mkubwa.
Mm.
Alipopita, yani anapita tu, lakini mara moja unakuwa wewe muone.
Sawa.
Nikafumbuliwa macho, nikaja kutazama utawala wa huyu yule mzee ambaye alisababisha yeye kunywa pamoja na dunia nzima, kunywa mivinyo na matumbako na kila kitu na masigara na mabangi.
Eh. Mm.
Yani niliona moja kwa moja, yani alikusanyikiwa wanyama wa kila aina.
Mm.
Hapa hapo muda kidogo nikaona anaenda kuvika sasa ule utawala wa ambao ni wa kichawi.
Mm.
Akatokezea mwanamke mmoja ambao yani ameshafika katika kwenye uzee, akaenda akamvika kitu ambacho kiko shingoni, akaenda akakamata kitu ambacho kilikuwa yani alimvika kitu shingoni, unaona, ambacho yani kina mafundofundo hivi, yani mairizi mairizi.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Alipomvika akamaliza kile shingoni, alienda kumfunga kitu kingine, yani hapa kwenye kiuno
Mm.
kina mairizi, yani madawa.
Eh.
Akampa utawala huo, akamwambia huu ndio uzao wako, wanyama Wote, paka, panya, chura, yani kila kitu ambacho nakijua ambacho kiliumbwa na Mungu.
Mm. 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 Sawa.
Kwa hiyo yani yeye alipokuwa amemaliza kuvikwa yule mwanamke, huyu mnyama alimwambia yule yani aliambia huyu mnyama aliyekuwa hapa waite wanyama vyote vimkusanyikie huyu mwanamke.
Mm. Mm. Yeah.
Wakakusanyikiwa kuanzia simba, chui, akakusanyikiwa vitu viumbe vyote, yani panya nini.
Mm.
Panya anaweza akaingia kwenye sanduku akakatakata nguo zote,
Yeah.
anatoka katika kwenye utawala wa huyo bibi. Unaona sasa?
Mm.
Anatumia na paka.
Mm.
Paka anatumika marahisi katika kwenye utawala wa majini, katika rubadili paka anatumika.
Mara mbili. Mm. Mm.
Kwenye utawala wa kichawi anatumika.
Mm.
Mchawi anayeroga original aliyepewa mamlaka mkoba wa bibi yake, ule uchawi wa kulisi kutoka kwa bibi yake, akosagi paka.
Mm. Sawa.
Hata sasa hii
Moja.
yani ni sharti awe na nini? Na paka.
Mm.
Humo anakuwa aweza akawa na vitu vingi.
Mm.
Unaona hizi popo unazoziona, popo hizi ambazo zinajenga katika ndani ya nyumba, hizo zilipewa utawala wa majini.
Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Zenyewe zinaendana na nini? Na majini. Yani pale ambako mtu anapoweka mkataba wake akachinja, akamaliza kuchinja, popo ndo wanatangulia kuja kukaa katika juu ya dari. Unaona?
Mm. Sawa.
Wao ndo wanakuwa wanasafirisha taarifa zote. Yani mchawi yani anaweza akatuma popo ikaja kwako, ikapaki katika kwenye nyumba yako.
Sawa. Mm.
Unaona? Yani watu hawatakatika kufa kila mwaka.
Mm.
Yani nyumba iliyo na popo hawatakatika kufa kila mwaka.
Mm. Sawa.
Ndio utawala wa popo. Akanionyesha utawala. Unaona huyu chura, chura yupo ambaye anatabiria magonjwa.
Mm.
Akisikia yani asubuhi kwako analilia kwako, analiliaga yani ndani na kumuona umuone, anaweza akajichimba kwenye udongo, ila saa zikifika unasikia anafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Yani kuuguza kutakatika. Unaona sasa?
Ndio.
Yani alipewa yule mbibi amepewa uwezo mkubwa.
Sawa.
Yani anapokuchukia tu ndani ya moyo wake, yani hauna kitu chochote, hata akija kwako, hata akiamua kukufungia uzao usizae watoto, anakufungia uwezo aliopewa mkubwa wa kichawi wa hakika.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona huyo mbibi anaenda kupewa pembe,
Mm.
pembe la ng'ombe likubwa, akapewa akalipokea lile pembe.
Sawa. Mm.
Nikaona huyo mbibi akaenda kupewa kaungo kameshonwa vizuri, kaungo kakupembulia mpunga, akampewa, akakaa pale kwenye pembe.
Mm.
Akamwambia ninataka sasa yani unaenda na hili pembe, unaenda kuizuru dunia, unawazuru watoto wachanga waliozaliwa kwa siku ya leo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm. Mm.
Unakata mikono, unakata ile mikono. Hii mikono ndio uniletee.
Mm. Mhm.
Alipokaa pale kwenye kale ka pembe, kwenye lile pembe, na huyu mnyama akaondoka.
Mm. Mm.
Akaja yule mnyama aliyekuwa yule ambaye ana mabawa mangapi? Manne, yule ana mbawa nne.
Mm. Mm.
Akashika kale kanani kaungo kale, akakashika kwenye mguu wa nyuma, akapaa.
Mm. Mm.
Alipokaa paa, huyu mbibi ameshikilia nini?
Mm.
Lile pembe.
Mm.
Lakini mnyama yule ndiye anayemuongoza.
Mm.
Akamkimbiza. Unajua kumkimbiza?
Yeah.
Usije ukafikiri mchawi kwamba anapaa kwa kale kaungo, hapana.
Mm.
Akishatamka yule mnyama yuko tayari kufanyaje?
Eh. Eh.
Kumpaiza sana mbawa nne.
Ndio.
Yeye anapaa sehemu yote anayotaka kwenda.
Mm.
Akamtokezea huyo mnyama aliye na mbawa nne, akampaisha yule mbibi, akapaa.
Mimi yani nikionaga mbibi, mtu mbibi aliyezeeka, ndani ya moyo wangu ninakuwaga na mashaka.
Mm. Mm.
Kila mbibi nakuwaga na mashaka hadi mpaka sasa hivi.
Mm.
Kwa sababu naangalia kwamba utawala wa kuja kuwewe kuja kujazwa Roho Mtakatifu ulitoka wapi?
Mm.
Haupo.
Mm.
Ulitoka wapi? Kuja kujazwa Roho Mtakatifu ili usiwe na roho ya nini?
Mm.
Ya pepo hizo nne.
Mm.
Roho Mtakatifu ulimpata pataje?
Sawa.
Walio wengi mabibi usio wa kuchezea.
Yeah.
Wanatumiwa na sekta hizo.
Mm.
Na nakaa amelindwa, huwezi kumgusa. Kuna mnyama yule aliye na uwezo, aliye na meno ya kuvunja, yani kuvunja chuma, yani
Yeah.
utawezaje pale? Huo utawala wote akasimikwa. Ndio maana yani huyu mzee kama yani alipofika uzee wake,
Mm.
akafa. Unaona sasa, anatundikwa mwingine, anavalishwa vile vile, unaona kile kitambaa, kile kishuka anapewa na mkuki.
Mm. Mm.
Ndio utawala unaona wanafanya ibada za nini? Kwamba mimi na babu yangu, mzimu wa babu yangu, mimi na mzimu wa babu yangu.
Yeah.
Ndio utawala huo sasa.
Sawa.
Anatoka huyu akizeeka akafa, wanaweka mwingine kutoa katika kwenye familia.
Mm.
Yani mtu aliyezaliwa wa kwanza, aliye mkubwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Uzao wa kwanza ni mbaya, yani uzao wa kwanza ni hatari.
Sawa.
Kama na mtoto wako yani unajua ni mtoto wa kwanza, toa sadaka.
Mm. Mm.
Uzao wa kwanza tena wa kiume ni mbaya sana kuliko hata wa kike.
Mm. Unatafutwa.
Wanatafuta.
Mm.
Ulisainiwa kwa sababu yule mzee anakotoka anaingia mdogo, yani anaingia mdogo wake anayemfuata.
Sawa. Mm.
Anatoka anaingia mdogo wake tena anayemfuata. Yani kama ana watoto amezaa, anaingiza yule mtoto wa kwanza ndiye anayefungwa nini shuka na kupewa nini mkuki na kukalishwa kwenye kile kiti cha nani, cha yule mzee.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Tayari hapo utawala wa dunia ndo ukaendelea hivyo hivyo.
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Sasa akanionesha yule mbibi alipoenda kuzuru, alitokezea, yani yule mnyama ndiye aliyesababisha, ndiye anayesababisha yule mnyama.
Mm. Sawa.
Ndio maana Yesu anasema ombeni kwa kukesha.
Mm.
Usiku kuna adui wa hatari unapolala.
Mm.
Yeye anapokuja yule, alipotua yule mbibi, yule mnyama walipita katika kwenye pembe ya ukuta.
Mm.
Yule mnyama yani hizi nyumba inamfungukia, mlango huu unamfungukia.
Mm. Mm. Mm.
Niliona yani hii paa juu inafunguka, wanaingia.
Mm. Mm.
Yani hakuna mlango wa nyumba yoyote ambayo unaweza ukafanyaje ukajizuia hata saa moja.
Ukamzuia. Mm.
Popote wanafanyaje?
Mm.
Wanaingia. Nikaona kwamba alipoingia pale, yani mlango ile nyumba ikawa hivi, wakaingia.
Mm.
Walikuta mama amelala, kale katoto kachanga kalikuwa kamelala chali hivi.
Yeah.
Walipofika pale, niliona yule mbibi anabeba nini?
Mm.
Yule mtoto akamchukua pale.
Mm.
Lakini kitu ambacho alienda kufanya pale, alianza kuja pale, anapokuja alianza kupulizia kwenye miguu yake,
Mm. Mm.
kwenye miguu yani alikoiweka.
Sawa.
Anasikiliza yani kama nini. Alafu alipokuja kupulizia hivi
Mm.
hapa hapo, huyo akastuka.
Mm. Mm.
Alipostuka muda kidogo akalala. Aliposikia akaamuka kuja kuangaza, akasikia kitu kinakimbia kama panya.
Mm. Mm.
Sio panya, sio panya.
Sawa. Bibi huyo.
Wao wanajuaga kwamba yani wanaweza ukastukia yani na ngozi unaamka haipo.
Yeah.
Ni mchezo wa watu hawa.
Ukajua panya amekung'ata. Mm. Mm.
Mchezo hao watu.
Mm.
Yani alipoingia yani mule alifanya michezo mpaka yani wanashangaa.
Mm.
Yani akanani yeye anatembea katika kwenye vile vidole vya miguu au vidole vya nini vya mikono, lakini kwenye jicho adonoi haya hapa kwenye vidole anaweza akapiga damu ikafanyaje, ikatoka.
Mm. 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 Ikatoka.
Yule mnyama akapata nini?
Mm.
Damu. Hapa anafurahi.
Mm.
Akaenda anapopiga huko kwenye kisigino huko ili aparue damu, akaifikia damu tayari mnyama anafanyaje?
Mm. Mm.
Ile damu harufu yake inampa nguvu, harufu ya damu ya mwanadamu.
Mm. Yeah. Mm.
Ndicho kisa cha kufanyaje, cha kuparua nini miguu, anakuwa anatafuta damu ifanyaje, ivuje.
Mm. Ndio.
Sasa akaenda tena, akaenda yani tena huyo mbibi akaanza huyu akawa ajisikii, unaona sasa, akaanza kuweka yani yule mnyama akaanza kuweka nini meno.
Mm. Mm.
Ina maana walikuwa wanashughulika yule mbibi na yule mnyama ambao ana mbao wanne.
Eh. Ndio.
Basi sasa yule mnyama akaanza kula nini, anakatakata ili afikie nini ile damu.
Mm. Yeah. Sawa.
Akaifikia akatoboa, akasikia ile harufu ya damu akapata nguvu.
Mm.
Sasa alipopata nguvu akarudi pale kwenye vidole vya mikono.
Mm.
Yule mama akaacha amefanyaje, amemtoboa vidole vya mkono.
Mm. Mm.
Yule mama akatoka, yani kuna machungu, unaona.
Mm.
Yule mbibi ameshatokomea na nini na mtoto.
Mm.
Sasa anapokuja unaona wanachokicheza, yani wao akibeba mtoto, unaona sasa yule mbibi akaenda akamlaza nje, unaona sasa alipomlaza pale nje, yani kuna kama kabustani hivi,
Mm. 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 Yeah.
afa akarudi, mnyama yuko ametegeshea mule ndani.
Mm. Mm.
Anaporudi mule ndani, yani anaporudi anaweza akaja na kitu chochote chochote tu, kiwe huo mti, yani anapokuwa anaweka mkono anasikia ni nini?
Mm. Mm.
Ni mtoto.
Sawa.
Sasa anapokuwa anasikia ni nini? Ni mtoto.
Mm. Mm.
Unaona sasa hapa hapo, yani so unaona, yani hapa anagusa pale kwamba ni mtoto, yani anaweka mkono ni mtoto.
Mm. Mm. Yeah.
Ule mnyama anakuja, akija pale kile kitu alichokileza pale kinatokezewa kuwa binadamu tena.
Mm. Mm.
Yani anatumia mazingaombo ya kumupoteza ufahamu.
Mm. Sawa.
Yani wewe si unaona ni nani?
Mm.
Unaona ni mtoto, lakini kama ungekuwa na macho ungeona ni nini, ni jitu limetengenezwa kama ni sanamu au li mti basi au li kitu kama la mgomba, unaona.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Yani ndicho wewe mwenyewe. Sasa unapokuwa ukimwangalia mtoto ataanza kuwa hali mbaya.
Sawa.
Unaona sasa kule wanakuwa na kufanyia mazingaombo ya kukudanganya.
Mm. Mm.
Yani wewe unaona mtoto anaanza kuwa hali mbaya, unaanza kuuguza, mara anatapika, mara anafanyaje, ni mazingaombo tu, anatapika mara anafanyaje.
Mm. Mm. Mm.
Haya, siku ile anakata roho.
Mm.
Wewe unaona anakata nini?
Roho.
Roho. Kwa hiyo umechezewa nini?
Mm.
Kekundu.
Umepigwa.
Hujawahi kuona mazingaombo ya wale wanao anakula karatasi anatapika hela?
Eh, ipo hiyo. Mm.
Ni mnyama huyo.
Mm.
Mambo yote ndiye anakuwa anayatumia kwa ya, anakubadilisha system ya macho.
Mm.
Unaona, analeta kile kitu yeye alicho kikusudia.
Ndio.
Basi ikaona yani pale wakatoka wamelaza pale kwa yule mama amesha katwa na yeye kwa hisia yake anajua kwamba ni panya utawala.
Mm.
Basi akabebewa mtoto wa yule mtoto akapelekwa. Walipomfikisha pale kwa yule mnyama, basi tangia hapo nikaona mambo makubwa, unaona, yaliyotendeka. Mtoto yule alipopelekwa, mtoto huyo mtoto mchanga alikatwa mikono, yani alikatiwa humu kale kachanga kato mikono yote na tumiguu tote akafanyaje, akakatwa.
Mm. Yeah. Sawa. Mm. Mm.
Alafu alipokatwa yule mnyama akamchukua sasa.
Mm.
Akaenda akakata hapa tumboni hapa.
Mm.
Akaenda kuchukua kitu hapa kinakuwa bado ni kibichi kibichi. Akija
Tumboni.
kwenye kitovu hapa.
Mm.
Akakichukua, akaenda akampa yule bibi.
Mhm.
Akampa hicho kitu, ndicho kitakachofanyika katika kwenye utaalamu wake wa uganga wote kwa ajili ya atakayetaka kumponesha
Mm.
anamponesha,
Mm.
anayekataa kwamba huyu asipone nina shida naye ana nani, na akapewa na utawala wa kuhakikisha kuzalisha yani watu walio wengi kwa ajili ya uchawi unaofanana namna hiyo.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo yani uchawi wake huyo mbibi, kwa hiyo ni wakulisi.
Sawa.
Kwa hicho kitu anatakiwa kukaa nacho hata akija kukata roho ni kwanza atafute atakaye kirisi mwaminifu sana katika kwenye familia, yani mtu ambaye ni mlisi.
Mrithi. Sawa. Mm. Mm.
Na hicho akikaa nacho, unaona, anakuwa yeye akitaka chochote kukifanya anafanya.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo yani kila mtoto anatakiwa kutolewa hicho kitu, vinavyobaki we kula, kama unataka kula kula huyo mtoto, unaona.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo yani yeye akapewa uganga wa namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ana uwezo kuita kwa kupitia kile kitu cha yule mtoto ambacho kilitolewa hapa tumboni.
Sawa.
Anaweza akataja jina lako katoka nyumbani ukaja kwake.
Kumfata.
Wewe mwenyewe ndo nasikiaga kwamba mtu amepotea,
Mm. Mm.
kwamba fulani alifanyaje, alipotea.
Nimepotea. Mm.